Wengi wanakujua kama Kumbuka, hivi ambao hawajui majina yako yale mawili.
Unataka nikalogwe sasa. Mimi jina langu lilopewa na baba yangu na mama yangu kabisa naitwa Swaleh, sawa Nasor. Hilo ndio jina langu ambalo watu mimi lakini watu walijui.
Kwanza na unavyolitamka Swaleh.
Lazima ulitendee haki. Sisi wanazuoni lazima ulitendee haki. Swaliti Saleh, naitwa Swaleh bin Nasor.
Okay. Tangu nimefika hapa nakwambia Kumbuka umependeza, umependeza. Nimefurahi sana kukuona. Poleni na msiba kwanza.
Shapoa msiba wa kwetu sote. Msiba umeumiza, msiba umeteki advantage kubwa sana. Ukiachana na maisha ya Kumbuka kwenye msiba, lakini msiba umekuwa wa taifa lote msiba. Kwa hiyo msiba umetumiza kwa nchi nzima.
Kila ambapo nilikuwa napita nikawa naambiwa kwamba hauwezi ukamzungumzia Dida ukamwacha Kumbuka. Nilikuwa napiga story pia na Amani Misana, akaniambia huwezi ukamtaja Dida bila, kila mtu anasema hivyo. Kuna nini kati ya Dida na Kumbuka?
Cha kwanza wanashindwa kuelewa. Mimi niliwaambiaga watu moja, nikawaambia bondi ambayo nilikuwa nimeitengeneza mimi na Dida, hamna mtu ambaye anaweza kutengeneza bondi bila Dida. Cha kwanza hata hapo ambapo walipo wanafanya kazi, mimi nafanya kazi FM hii iko kule Wasafi, lakini watu ambao wanafanya na kazi pia hao sio bondi ya Dida. Na hiyo wakati wao kubwa wanajua wenyewe, hata babu zao wanajua, kwa sababu cha kwanza Dida, Dida we mpe tu into. Mwache mwenyewe atatiririka mwenyewe, atamaliza yeye anachokitaka. Dida ni mtu mmoja ambaye unaweza yaani anajua unaishia wapi. Ukiongea anajua unaishia wapi, na yeye adakie nini, na yeye afanye nini.
Okay.
Unaona, kwa ile bond ulikuta kwamba hata Kumbuka ukimwangalia alikuwa anajua kumsoma Dida na muacha. Hata lile nikiingia mimi na flow yangu. Kwa hiyo unakuta kwamba bond kwa tumeweka ni kubwa. Dida ni mtu ambaye huwezi kumwandikia script, ni mtu ambaye akija anakuja moto. Sasa wewe ukija mtu ambaye umepoa kama maji ya mtungini, kikweli huwezi kumweza bondi ya Dida. Ndio maana nasema kwamba huwezi kumzungumzia Dida bila kumzungumzia Kumbuka.
Okay. Bila Kumbuka, yes.
Na huwezi kumzungumzia Kumbuka bila Dida. Yaani of course iko hivyo.
Okay.
Bondi ambayo tuitengeneza kipindi tunafanya kazi.
Hii bond ilikuwaje? Naomba hii historia ya wewe na Dida mlikutana vipi, ilikuwaje mpaka mkatengeneza bond?
Dai sema mimi ni story kuu inanisikishaga mbali. Maana nakumbushaga hata kimiliko kitambi sina Mungu huyu. Naaminigi kila safari ina kila mwanadamu ana safari yake kwenye maisha. Mimi na Dida tulikutana, nakumbuka Buguruni Sheri walikuwa na event yao inaitwa Mtaa kwa Mtaa. Walikuwa mtaa kwa mtaa, unapanda pale juu unatoa makavu live. Hiyo ni segment kuu ambayo Dida alikuwa imemfanya apendwe na watu wengi kwa sababu alikuwa anaenda mtaani anawafuata. Na alikuwa alisema leo niko uwanja fulani. I say hatujafika pale, lakini hawajafika pale. Saa 4 uwanja umefloat. Unajiuliza watu hawapiki hawali au hawana familia, lakini mapenzi mazito ambao walikuwa nayo kwa watu kwa Dida. Kwa hiyo mfika pale, mimi nikaenda kuangalia kama watu wengine ambao wamejaa pale. Lakini nikakuta sawa wanawake wanatuongelea ongelea sana wanaume. Na kipindi hicho mimi nilikuwa na mahusiano yangu ambayo yametoka nimefukuzwa unajua na demu huko. Kwa hiyo sasa kwa nikaona wanawake mbona watu hataki sana sisi wanaume. Kwa hiyo maana sisi wanaume hatuna mtetezi. Akamwona hapo wanawake wanawake wanawashinda sana wanaume, na maana mna wanaume wa kuwatetea wanaume wenzio. Yaani sijui nini ambacho kilinitoa nikajikuta niko kwenye stage. Tayari nikamwambia mimi ndo mwanaume wa kwanza kuja kuwatetea wanaume. Na huwezi amini nilichoongea mimi pale, hakuna mwanamke alipanda pale juu akazungumza tena. Na wanawake walizungumza zaidi ya 10 na, lakini mimi kuzungumza kwangu wanawake wenyewe walinipigia makofi na mwanaume tukaondoka na ushindi, ushindi mkubwa, tukapata zawadi pale kwa makatoni ya soda, makalenda, ma t-shirt, makep. Na nakumbuka kipindi hiko Amani Misana yeye ndio alikuwa program manager pale. Unaona vizuri kwa PM pale.
Okay.
Unaona vizuri. Kwa hiyo wakakaa, baada kutoka pale clip zangu zilitembea sana. Bwana tuna huyu nani huyu nani. Ukiangalia mimi sina Instagram. Hiyo 2016.
Okay.
Unaona vizuri, watu wasije kushangaa mtu akaja amefanikiwa mwaka ngapi? 2016.
Juzi.
So kwa hiyo hapo sasa ndio ikawa safari. Nimekaa zangu sina ile wala lile, nikaanza kutafutwa. Bwana tunamhitaji huyu, tunamhitaji. Mpaka simu ndio inifikia mimi. Kama nitafutia nini, mbona kama jambo tushalimaliza pale uwanjani? Kama bwana wamekupenda watu, unatakiwa uingie studio. Sasa kipo walipokuwa wanakwenda Dida, ameenda wilaya ya Temeke, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo, wakakutana na wanaume wengine baada ya kuniona ile yangu, wakakutana na wanaume wengine nao na wakaliamsha. Wakasema sasa hapo tushapata watu watatu. Itakuwaje sasa nataka tupate mtu mmoja? Kwa hiyo niombe mimi sasa mara ya pili. Kipindi mimi siishi Dar, naishi Morogoro. Inabidi mimi nije sasa. Nikamwambia nitumieni hela, hivi hivi siwezi kuja. Wakaniliwachenjia, nikatumiwa hela 100,000. Nikaja kuja, nikakumbuka kipindi kile nauli kwa 7,500. Nikaja kuja kaka studio, akaambia bwana bila hapo shida na huyu na huyu na huyu. Kaambia mimi watu wadogo sana. Huwezi amini nilivyozungumza mimi kwa mara ya kwanza. Sikuwahi kujua kama nitaingia kwenye tasnia hii ya habari. Nikaingia pale nikazungumza, nikapata kula 1000 na wenzangu wakapata kula 100 100 tu, mimi nikapata 1000 na ndio sababu ya kwanza Radio Times FM ikasema kwamba hapana, inabidi sasa Dida tulikuwa tukikaa na huyu mtu mtafanya nini? Mtafanya kazi. Nikaanza kupewa nafasi kuingia kila wiki. Baada ya hapo wakaona nimenogewa zaidi. Wajamani bwana tunapenda huyu mtu kwani mnampa kila Alhamisi? Wakasema bwana sasa hivi inabidi awe official, aingie kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
I say.
Ndio safari ya kwanza ambayo watu wanaanza kumtambua Kumbuka.
Unakumbuka siku ya kwanza tukiachana hii ukaitwa studio, uliuchamba kuhusiana na nini?
Siku hiyo nilikuwa nazungumza mama wakwe. Kuna mama wakwe wanapenda watoto zao, wanawasakama sana wakwe zao kwamba lazima mtoto akizaliwa afanane na babake. Nikaambia mkwe unamwambia ana mashine photocopy. Unaona, kwa hiyo ilikuwa imeibua hisia za watu wengi, watu wakapenda ile ubunifu wa maneno, lakini hata pale ofisini wakasema huyu anachamba lakini mbona hatukani?
Okay. Yeah.
Na maana alipataka hivi vitu wapi? Mbona anaonekana kama mzoefu hivi vitu vya media? Mbona hatukani? Kwa hata ukiangalia mamlaka ya mawasiliano na wataja leo baba zangu, walimu wetu TCRA walikuwa wanajua kwa sababu huyu mtu huyu muda wote atalesha nini? Dude huyu, lakini iwezi mpaka leo mimi sija kupata kesi ya aina yoyote, kwa sababu hata neno nilijua ile neno na kwa kasi nitalitafutia fumbo la kulifumba ile neno ili mradi kila mtu aweze kuelewa.
Dude. Haijawahi. Okay. Hiyo mama mkwe hii uliokuja studio na hao watatu kapata hizo kula.
I say hawa ndio leo, sababu tukwambia tu kwamba tu yani mimi Tina nikuchambe wewe unichambe mimi. Sasa huyo mmoja huyo nikamwambia jamani, huyu mmoja ana udata.
Aha.
Ana vizuri, ana thatha nyingi sana, the visembe. Nikamwambia ni wewe kama uliongea na mimi kakate kwanza udata. I say watu walipiga kelele huko nje, watu wewe huko. Kwa hiyo ikawa ndio point. Huyo mwingine naye kaja. Huyo mmoja nilimchamba kitu kibaya sana. Nikamletea tu dawa mswaki na mswaki hivi studio. Nikamwambia tu kama jiongea na mimi kwanza. Kwa hiyo vile vitu vile vinaenda viral kwenye social media. Kwa hiyo watu wakaona bwana huyu mtu watu tumempenda, anajiamini, anafanya yani mimi maneno yangu matatu, nitakuacha uteteleke.
Yeah, na hata
Mimi maneno yangu nikikupa matatu lazima utoke na kipanda uso, utoke pale kama vipi ndio kipindi kile UTI sijachanganya. Kwa sasa hivi ungesema unatoka UTI, ungetoka pale na homa manjano, homa ya ini, kwa sababu nilikuwa nakushona na kushona kweli kweli. Kwa hiyo ndio safari ilivyotokea.
Okay, ilipotokea sasa wewe na Dida tena mfanyi kazi pamoja, ulipokea vipi hiyo reaction?
Kwanza cha kwanza mimi nimepitia challenge nyingi watu tuje kuambia. Mimi sikufukuzwa kazi. Niliambiwa tukaa nyumbani.
Okay.
Sababu nikioji sijui. Na mpaka leo nikiwaambia sababu sijui.
Hujui, okay.
Kama uongozi wa Times wanaweza kuniambia sababu ni nini, sijui. Mimi naambia tukaa nyumbani mpaka tutapokuambia. Mimi kwa sababu nilikuwa ni mwana jela jela na mambo zangu nafanya, kuuza zangu ndizi Morogoro, ningeenda kuuza zangu ndizi Morogoro. Maisha mengine nafanya nini? Yaendelee. Kwa hiyo sababu, lakini watu waliuliza sana. Nini washanizoea? Na ndo hapo umaarufu ulipoanzia. Na afu sina Instagram. Unaona vizuri? Inabidi sasa hili nianze kukipeleka kile kitu kwa sababu napata matangazo, napata hela, njoo sehemu fulani, nitangaze kitu fulani, lakini iposti wapi? Sina Instagram. Mimi 2016 sina Instagram. Watu hawawezi kuelewa. Basi nikasema hapana, ngoja kuna mtu mmoja akaniambia mimi nataka kukununulia simu. Wewe bwana utakuja kwa maarufu mkubwa sana, nataka kukununulia simu. Akanunulia simu nakumbuka. Akanunulia simu ilikuwa kama 200,000 hivi. Akaniambia sasa Instagram sijui kutumia nafanyaje? Ananiambia fanya hivi, fanya hivi, una post unaweka hapo. Nikamwambia naambia mimi Instagram yangu itaka kuniona watu wengi wanafuatilia sana Mariam Dida kwa sababu ndio alikuwa akinipost kwenye page yake. Unaona vizuri. Kwa hiyo watu wakalalamika page yake ipi, page yake ipi? Siku nilivyofungua sasa nikasema jamani hii ndio page yangu. I say. Namshukuru Mungu. Wengine ndio hivyo wakaja wakanihaki mara ya kwanza. Akaniweka account yangu na milioni 3 kama na 200,000 hivi.
I see.
Nikasema si haba. Sasa mimi kwa sijui nini maana hiyo Instagram ina benefit kwenye nini, ina impact gani?
Instagram, okay.
Lakini sasa siku unavyozidi kwa 2017 nikawa mtu mwingine wa moto.
Ukawa mtu wa moto. Sawa, umefanya kazi na Dida sana na una hiyo combination yenu ni nzuri. Unamzungumzia vipi?
Marehemu mimi hiki sitachokisema na nikisema bahati nzuri au mbaya, mimi kila media ambayo nafanyaga kazi au nafanya interview nawaambiaga wema wa mtu unatajwa kipindi akiwa hai. Hakunaga marehemu ambaye anasema kwa mabaya hata kama angekuwa na mabaya. Lakini wema wa mtu unatajwa kipindi yuko hai. Mimi Dida nilimpa maua yake, yeye mwenyewe anajua. Nilimwambia ulichofeli unapenda tempa. Unatempa sana alafu unapenda kusikiza maneno ya watu sana, lakini we kwangu mimi yeye nimesimama nafasi, sijakwambia tu dada, wewe umesimama nafasi ya mama. Unaona vizuri katika mifumo mwanadamu umemfuma, kumbuka, umwambia pita hapa, toboa hapa. Mimi naamini sawa kama kipaji kipo, lakini nani alienda kukizindua? Ni wewe ulikivumbua hiki kipaji. Kwa kwangu mimi Dida alikuwa nasema daraja, kwangu mimi alikuwa barabara, kwangu mimi alikuwa zaidi ya chochote, kwa sababu naamini kwenye mafanikio hata nayo. You never know, mimi vyanzo vyangu vyote vya fedha vimetokana na Dida kwa sababu yeye ndo alinileta kwenye hii tasnia. Hata kama sasa sawa nimesoma, nimefanya, lakini vyanzo vyangu vimeanzia huko, watu waliniona huko, wakanipenda huko, ndio maana leo wamenitrust kwa sababu waliona kwamba huyu mtu Dida aliwaaminisha huyu mtu yuko mtu mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi Dida ana thamani kubwa sana, na nilimwambia natamani siku ya unavyozidi kuwa hai uone mafanikio yangu. Na yeye tukikutana ananiambia nakuona ulichokuwa unaniambia, nakuona sasa unavyozidi kukua. Kwa hivyo kwangu mimi nimeondokewa na jembe, nimeondokewa na mtu ambaye alikuwa anani challenge.
Okay.
But kwa sababu leo sina challenge. Mimi hakuna mtu yoyote au hizo media zao, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kumdomo.
Yeah.
Unaona vizuri, mimi ndo mtu kipekee nakwambia Tina, naweza kufanya kazi kipindi cha aina chochote unachokijua wewe.
Okay.
Watu wasijue kama kumbuka labda anaongea hivi ndo maisha yake.
Habari unasoma?
Mimi ndio watu mlisoma ndani. Saa 10 jioni sikiliza. Na watu wanashangaa ni surprise bosi wangu Dizo ndani. Kipindi nasoma habari mimi. Ha? Akaniambia, nikamwambia, hey, nyinyi mnamchukulia mtu mnavyomuona. No. Hapa hii ni kama identity card yangu kwamba huwezi kumtambua, kumbuka lazima umuone iko hivi. Na hii ndio inanitambulisha na hela napata kupitia hii. Unaona vizuri. Lakini sasa leo ukisema mimi nipo hivi, mtu anasema kumbuka umepoa. Kumbe hajui kama mimi unaumwa kama ulikuwepo.
Unaumwa.
Hajui kama mimi kuna maisha mengine. Nikikaa nyumbani na familia, nikaa na watu wengine, unaongea nao vitu vingine. Nakuwa ni mtu wa kawaida, naongea sawa. Unaona vizuri. Ile ikiwepo kwenye eneo langu la tukio, nashambulia, ndio shambulio wangu ule.
Okay. Kipi ambacho vijana wanatakiwa wajifunze kutoka kwake sasa marehemu, hasa katika tasnia hii ya utangazaji?
Wapambane na waje na chao. Hususan kwenye tasnia ya habari, vijana wengi ni copy and paste. Na kitu ambacho mimi nishafanyaga ziara kwenda kwenye vyuo kama vile vya habari. Nikawaambia hebu tangaza, tangaza, nikamwona Dida, nikaona kina Bidazen, nikaona kina, yani watangazaji ambao tayari washakuwa na fame zao. Lakini hakuna wao kama wao. Sasa hiki ndio tuliyokijua watu. Hata mimi ningetaka ningekuwa nakuja kumuiga. Lakini hapana. Na mimi ndio kipindi cha pekee nikisema nimwambie nimwige Dida, hamna kopi ya Dida, ni mimi. Kwa sababu najua njia zake, najua nini anafanya, nini alikuwa anakifanya, mimi najua. Unaona vizuri eh? Tumetofautiana jinsia tu, yeye mwanamke, mimi mwanaume. Lakini nikisema kushona hakuna. Hata hawa watangazaji wa kike wasimame hivi. Wasimame waje hapa. Sababu unajua unapochambua mziki ujue kina, mashairi, chorus, ngoma chini inatakaje na kwa hivyo. Sasa watu wengine wanajua tu kulopoka ndio kutangaza. No. Haiko hivyo. Lazima ubenefit ujue kwamba hapa mimi nikipita hapa nakwamia wapi, naanzia wapi, napanda wapi, nashuka wapi. Na ndio hicho alichokuwa na Wawini, ndio maana tuzo za mtangazaji bora wa kike zikawa zinamfuata sana kwa umahiri wake ule wa kutangaza. Kwa leo hii hata waseme kwamba bwana mlete si huyu, mlete si huyu, mlete si huyu. Wengine na waheshimu kwa sababu naona tayari heji go. Naona tumewakuta kwenye nini? Kwenye tasnia. Lakini mimi nikisema kwamba Buneke Bato ni washone, hakuna mtu ambao mtangazaji wa kike anatangaza taarabu. Hakuna atakayekuja kusikilizwa.
Sasa kwa sasa hivi kuna hii kwamba pengo la Dida halitazibika. Kwa wewe unaona kuna mtu ambaye anaweza akafiti hilo gap hapo?
Kwa upande wa wanawake hakuna.
Tufanyaje labda tupate mtu kama Dida?
Ndio hicho tuseme kwamba binafsi kwamba kuna vyombo yani hizi media ambazo walishai kufanya Dida kazi hawakuwahi kumzalishia Dida namba 2. Wangemzalishia Dida namba 2 ina maana ile pengo lisingeonekana. Na hii iwe funzo kwa vyombo vyote vya habari. Kama unamwona mtu anapendwa sana, hamna mtu anajua anaondoka mtu lini, lakini jaribu kumjengea mtu mwingine. Tina wewe hapo, wewe na Tina wako pate tu. Hata mimi kumbuka kuna watu nimewatengeneza, wapo unaweza kufanya kitu, lakini je, kwa ubora upi? Unaweza kusimama na dakika 5 kuongea kitu, mtu akajua huyu mtu anachoongea kweli kiko sawa, kisimharibu mtu kisaikolojia, usiwe unaonekana usitoke nje ya maadili ya lugha yako, ukatukana matusi, uongee kitu ambacho kwa sababu moja ya asili ya kumbuka kupendwa na watu ni kuongea vitu ambavyo havikuumizi wewe, haviumizi yule. Mimi siwezi kuongea maisha ya Tina wakati maisha yangu hayana mzungumzaji. Unaona vizuri? Mimi napenda wewe ucheke, upe ufurahi, lakini ndani yake ujifunze. Ndio maana nikaja na staili yangu kwamba okay, ili mimi niwe tofauti nini? Ngoja nionekane napayuka. Sasa kupayuka watu wameuleta kwenye kuchamba, lakini mimi ninapayuka niongee kwa tempa ili wewe ujue mimi nimechukia, ili message ifanye nini ikufikie.
Fike, okay. Kikubwa utukani.
Asitukani. Ila ukitaka matusi hapo. Behind sasa.
Kumbuka nakwambia behind. Chochote ambacho nataka kukizungumza hasa tukiwa tunaenda mwezi mmoja tangu Dida afariki dunia kumuhusu yeye.
Kwanza mimi naweza kusema Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwenye kaburi lake, lakini pia nimwambie alama ambayo kubwa, ingekuwa marehemu anasikia alama kubwa ambayo ameiacha, angeona watu walivyomlilia, angeona watu walivyoenda kumzika, angekuwa mamlaka na mshwa dakika 2 angalie, alafu angesema da, kweli mimi nilikuwa naishi vizuri na watu, kweli mimi nilikuwa kipenzi cha watu, kweli mimi nilikuwa Dida. Usizani kama ukuu wake huu ambao watu wamemzika yeye alikuwa anaujua, alikuwa anajua tu maarufu, lakini angeona. Na hii ndio tumehusiwa hapa, tuishi vizuri na watu. You never know, kesho huwezi kujua nani ambaye atakulilia. Kwa hiyo imetupa funzo kwa watu wote. Mimi niseme apumzike kipenzi chetu, apumzike dada langu, apumzike jembe langu. Kama kuna kuonana, tutaonana. Kutangulia katangulia yeye, imeuma na itaendelea kuuma kwa sababu kila anapofika siku. Lakini tunachoshukuru katuachia Samira. Tukimwona Samira tunamwona Dida yupo. Kwa ukimwona Amina Chifupa, ukimwona mwanae yule, unaona vizuri, unamuona Amina Chifupa. Unaona vizuri. Ukimwona Gardner Kalino, unaona jua Gardner yupo. Unaona vizuri eh? Ukiona tu Kibonde unaona Kibonde yupo. Kwa hiyo vitu vinaenda, lakini si katuachia Samira. Tutamuenzi Samira. Tutamuenzi, tutamheshimisha Samira.